Tusiviangalie vinavyoonekana bali visivyoonekana. Kwa nini tusiviangalie vinavyoonekana? Malizia hapa, anasemaje? Kwa maana vinavyoonekana ni vya muda tu. Hili neno vya muda hajaanza kuliongelea hapa. Rudi mstari wa 17 nikuonyeshe vya muda hivyo vya muda anavyosemea ni vinini. Anasema hii hapa, maana dhiki yetu ni nyepesi iliyo ya muda wa kitambo kidogo tu. Dhiki ni kitu cha muda. Unapopitia changamoto usielekeze macho yako kwenye changamoto. Elekeza macho yako kwa yule anayeweza kutatua changamoto. Unapopitia hali ambayo ni ngumu, usielekeze macho yako kwenye ugumu, kwa sababu chochote unachokiangalia sana kinakuzwa sana. Chochote unachokiangalia sana huwa kinakuwa kikubwa sana mbele ya macho yako. Kwa hiyo ukimwangalia Mungu sana, ukaacha kuangalia tatizo, Mungu atakuwa mkubwa kuliko tatizo lako. Ukiliangalia tatizo sana kuliko Mungu, tatizo litakuwa likubwa kuliko Mungu wako. Leo nayaondoa macho yako kwenye matatizo, kwenye changamoto, kwenye dhiki, na yarudisha kwenye msalaba katika jina la Yesu. Nayarudisha kwa Bwana katika jina la Yesu. Narudisha macho yako kwenye neno katika jina la Yesu. Chochote unachokiangalia sana kinakuzwa, kinakuwa kikubwa sana. Maana kadri unavyozidi kumtazama Mungu sana, ndivyo Mungu anavyozidi kuwa mkubwa sana mbele yako. Lakini kingine, andika hii siri. Chochote pia ambacho unakiangalia sana, unabadilishwa uanze kufanana na hicho kitu. Chochote, whatever you behold for a long time, you become like it. Wakorinto wa pili, Wakorinto wa pili sura ya 3 mstari wa 10, mstari wa 18. Hii hapa. Sasa tutaelekea na Amplified Man of God. Anasema lakini sisi sote kwa uso usiotiwa utaji, maana yake kwa uso ambao hujafunikwa. Anasema tukiurudisha utukufu wa Bwana kama vile katika kioo, maana yake tunaliangalia neno la Mungu au tunamwangalia Bwana kama mtu anayejiangalia kwenye kioo. Anasema kwa njia hiyo ya kumwangalia Bwana au neno lake kama mtu anavyoangalia kioo. Angalia hapo kipengele kinachofuata, anasema tunabadilishwa tufanane na mfano huo huo. Maana yake unachokiangalia sana ndani yako unabadilishwa uanze kufanana na hicho kitu unapoangalia chochote. Na ndio maana nataka nikusisitize umwangalie Yesu sana. Ukimwangalia Yesu sana unabadilishwa kuwa kama yeye. Maana yake kama hilo tatizo lisingemweza Yesu, halikuwezi na wewe pia kwa jina la Yesu. Kama Yesu angeshinda kwenye hilo jambo, na wewe pokea ushindi kwa jina la Yesu. Pokea ushindi kwa jina la Yesu. Pokea ushindi kwa jina la Yesu. Na ndio maana usiangalie kila kitu ambacho hutaki kuwa. Chochote unachokiangalia unaanza kuwa kama hicho kitu. Whatever you behold, you become like it. Amplified. Amplified. Anasema and we all with unveiled face. Anasema continually sing. Hiyo kuangalia kwa mwendelezo. As in a mirror the glory of God. Maana alikuwa anautazama utukufu wa Mungu. Anasema kadri anavyozidi kutazama utukufu wa Mungu, anasema are progressively. Maana yake wanaendelea kubadilishwa. Kadri unavyozidi kutazama unaendelea kubadilishwa. Kadri unavyozidi kutazama unaendelea kubadilishwa. Na ndio maana nataka nikutie moyo usiache kuliangalia neno. Hata kama ulielewi, endelea kuliangalia. Hata kama hujaona ahadi yako kutoka kwenye neno, endelea kuliangalia. Hata kama Yesu bado hajakusaidia, endelea kumwangalia. Maana kadri unavyozidi kumwangalia unazidi kubadilika. Hebu sema katika jina la Yesu. Sema katika jina la Yesu kwa sauti ya mamlaka, katika jina la Yesu. Kuanzia leo nayarudisha macho yangu kwenye neno la Bwana, kwenye ahadi za Bwana, kwenye utukufu wa Bwana, kwa jina la Yesu. They are continually, anasema are progressively being transformed. Ili neno transformed ni kwa wale ambao walisoma shuleni, kuna kitu tunaita metamorphosis. Metamorphosis. Kwa wale nimesema, kwa wale ambao walifanyeje? Walisoma. Na kama hujasoma nataka nikusaidie sasa metamorphosis ni nini? Sijanena kwa lugha, nimesema metamorphosis. Metamorphosis ni ile hali unaona yai linageuka kuwa mfano. Nani amewahi kufuatilia ukuaji wa vitu kama panzi? Wale ambao sasa labda wamechunga chunga mbuzi kama mimi. Ukaona daka panzi wale, ukafuatilia ukuaji wao, ukuaji wa vile vitu, inatoka kwenye yai, anakuwa kama kamdudu fulani hivi kanaitwa buu. Baadaye anatoka hapo anakuwa sijui kiwavi. Baadaye anatoka hapo ndo anakuwa nini? Kipepeo. Au kwa tafsiri nyingine, mabadiliko haya ni kama yai la kuku lilivyo. Kadri linavyozidi kuatamiwa ndo linavyozidi. Hakukuwa na manyoya mwanzoni kwenye lile yai, ila kadri linavyozidi kuatamiwa manyoya ya popote yatakapokuwa yatakuja tu. Kadri muda unavyozidi kwenda, yai lilikuwa ni maji na uteute, Kadri muda unavyozidi kwenda, sio uteute tena, kimfupa kinaanza kutokea. Baada ya muda jicho linatokea, baada ya muda mdomo unatokea, baada ya muda mabawa yanatokea, baada ya muda kuku anatokea. Kadri unavyozidi kutazama unazidi kubadilishwa. Na kuona ukibadilishwa katika jina la Yesu. Na kuona ukibadilishwa katika jina la Yesu. Nasema tena, kuona ukibadilishwa katika jina la Yesu. Usijiulize inakuwaje, endelea kuangalia. Usijiulize itawezekanaje, endelea kuangalia. Kadri unavyozidi kuangalia ni sawa na umeatamiwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Mariamu anauliza Luka sura ya kwanza mstari wa 34 na 35. Anaambiwa neno ya kwamba Mariamu utazaa mtoto mwanaume, jina lake utamwita Yesu, na yeye atakuja ataokoa watu wake na dhambi zao. Anasema jambo hili litawezekanaje? Anaambiwa nguvu za aliye juu zitakufunika na Roho Mtakatifu atakujilia juu yako. Maana yake kuna nguvu inakuatamia. Kila anayelitazama neno, kila anayeliamini neno, kuna nguvu inakuja inamwatamia. Na baada ya muda kila alichokiamini kinatengenezewa mazingira ya kutokea kama kifaranga, ya kutokea kama biashara, ya kutokea kama uponyaji, ya kutokea kama ndoa, ya kutokea kama kiwanja, kama nyumba, kama muujiza fulani. Na huo muujiza ni wa kwako kwa jina la Yesu. With unveiled face. Mwambie jirani yako endelea kutazama. Anasema are progressively being transformed into his image. Unakuwa sawa sawa na unachokiangalia sana. Anasema from one degree of glory. Kumbe moja ya njia ili uende kwenye utukufu mkubwa wa siku za mwisho ni kuendelea kumwangalia Yesu sana. Ni kuendelea kuliangalia neno sana. Weka macho yako kwenye neno. Usikubali mtu akaondoa mtazamo wako kwenye neno, macho yako kwenye neno, akaelekeza macho yako kwenye hali ya nchi jinsi ilivyo. Macho yetu hayapaswi kuendeshwa na hali zinazoonekana, yanapaswa kuendeshwa na neno. Mungu ameahidi ya kwamba tukiendelea kuliangalia neno matokeo yapo. Na kwa nini matokeo yapo? Kwa sababu hii miti unayoiona imetokana na nini? Na neno. Mungu alisema na iwe mimea, ikatokea. Unachoona kule baharini, samaki waliopo, wale samaki waliumbwa na nini? Na neno. Kila unachoona, jua, mwezi, mawingu, ardhi, kila unachoona kimeumbwa na nini? Na neno. Maana yake kadri unavyozidi kuangalia neno, ni aidha hicho kitu kinabadilika au wewe unabadilika kwa jina la Yesu. From one degree of glory to more, anasema to even more glory which comes from the Lord who is the Spirit. Maana yake Mungu ambaye ni Roho. Yohana sura ile ya 3 mstari wa 14 na 15. Yohana sura ile ya 3 mstari wa 14 na 15. Nataka nikuonyeshe umuhimu wa kumtazama Yesu. Mtazame Yesu. Weka macho yako kwenye kumtazama Yesu. Weka macho yako kwenye kumtazama Yesu. Anasema kama vile Musa alivyomuinua nyoka kule jangwani. Musa wakati huu wana wa Israeli kulikuwa kuna nyoka wa moto wanang'ata watu kule jangwani. Na wapo wakati mwingine anapokuambia kumwangalia Yesu haimaanishi kwamba tatizo hautaliona au halitakuwepo. Linaweza likawa lipo ila hauliangalii. Sema siliangalii. Sema siliangalii. Ni kweli uko kwenye nyumba ya kupanga, usielekeze hapo macho yako. Angalia kwenye neno. Neno linasemaje? Mtajenga nyumba nzuri na kukaa ndani yake. Amini kwenye hilo. Weka macho yako hapo, weka akili yako hapo, weka mawazo yako hapo. Amini. Believe it. Anasema kama Musa alivyomuinua nyoka kule. Kwa hiyo wale nyoka wa moto walikuwa waking'ata watu wanakufa. Mungu alichokifanya akuondoa nyoka wa moto, akamleta nyoka wa shaba. Akamwambia Musa, tengeneza nyoka wa shaba, muinue juu. Kila atakayemwangalia atapona. Kila atakayemwangalia. Maana yake haijalishi ni nyoka wangapi wanakung'ata. Wakung'ata hata 50. Uponyaji wako upo kwenye kuangalia, ni kwenye kumwangalia nyoka wa shaba. Kwa hiyo muda wowote, muda wowote, muda wowote unapokuwa, angalia nyoka wa shaba ameinuliwa wapi. Ni kanisa gani wanamuinua nyoka wa shaba ambaye ni Yesu sasa. Kwa sababu anasema kama Musa alivyomuinua, vivyo hivyo mwana wa Adamu hana budi kufanyeje? Kuinuliwa. Mstari wa 15 anasema ili kila mtu amwaminie awe na nini? Uzima wa milele katika yeye. Achana na nyoka wanaong'ata wa moto. Muangalie nyoka wa shaba alibeba uponyaji. Muangalie nyoka wa shaba alibeba uponyaji. Angalia ni kanisa gani wanainua neno la Kristo. Na kanisa hilo ndo kanisa la kusali. Angalia ni mchungaji gani ambaye anainua neno la Mungu, anamuinua Yesu juu. Kwa sababu hauwezi ukaenda kwenye kanisa na ukainuliwa kama Yesu hajainuliwa kwenye hilo kanisa. Anasema mahali ambapo mimi nitainuliwa ndo nitawavuta na wengine waje kwangu. Maana yake kanisa ambalo alimuinua Yesu ni kanisa ambalo watabakia chini. Luka sura ya kwanza mstari wa 45. Luka sura ya kwanza mstari wa 45. Ngoja nikupe, nadhani nikupe vitu hapa. Nami nikiinuliwa juu ya nchi nitawavuta wote kwangu. Maana yake kanisa ambalo Yesu atakuwa na uwezo wa kuvuta watu watoke kwenye umaskini, watoke kwenye magonjwa, watoke kwenye changamoto, watoke kwenye mapito wanayopitia, ni kanisa ambalo Yesu anainuliwa. Na ndio maana tunamuinua kwa maombi, ile risala kwanza la maombi, tunamuinua kwa sifa na kuabudu. Hata hii tulikuwa tunaifanya ibada ya kusifu hapa ilikuwa ni ibada ya kumuinua Yesu. Wimbo wetu unaimbaje? Tunakuinua wewe Yesu.
Tunakuinua wewe Yesu. Hebu tuseme tuko pamoja tena. Tunakuinua wewe Yesu. Unavyomuinua unamtengenezea mazingira ya kukuinua. Twende tena. Tunakuinua wewe Yesu. Tunakuinua wewe, tunakuinua wewe Yesu. Tunakuinua wewe, wewe Yesu. Haleluya. Kanisa ambalo watu wanatarajia kuinuliwa ni kanisa ambalo wanamuinua Yesu. Ndio maana ukija kwenye ibada pia inawezekana kwenye kanisa hili tunamuinua ila wewe hujamuinua. Tunasifu, wewe huelewi kama tunasifu. Tunaomba, wewe huelewi kama tunaomba. Tunasema amen wakati wa kupokea, wewe hausemi. Asiyesema hajamuinua Yesu. Na kwa tafsiri nyingine ni kwamba hata fanyeje, hata inuliwa. Unasema ni kanisa ambalo watu wanashuhudia miujiza, wanashuhudia uponyaji, wanashuhudia matendo makuu ya Mungu, jinsi Mungu alivyoinua, jinsi Mungu alivyowatendea. Lakini unashangaa wewe, kwa nini wewe, kwa nini wewe upokei? Kuna namna haujamuinua Yesu vizuri. Ukimuinua Yesu vizuri kwenye maisha yako, lazima akuinue. Yohana anasema sina budi mimi kupungua, alafu yeye aongezeke. Yohana sura ya 3 mstari wa 30. Nitarudi kwenye Luka 1:45. Yohana sura ya 3 mstari wa 30 anasema hii ndiyo furaha yangu. Yani this is my joy. This is what I'm glad for. Hili ndio ambalo nalifurahia. Anasema basi furaha yangu imetimia. Yeye hana budi kuzidi. Kuzidi ni kuinuka. Alafu mimi nifanyeje? Nipungue. Kwa hiyo wakati unamuinua lazima pia ukubali kupungua. Kupungua ni unyenyekevu. Yesu ainuki kama huna moyo wa unyenyekevu. Yesu kuinuka maana yake huwezi kumuinua Yesu kama wewe sio mtu mnyenyekevu. Kwa sababu inahitaji watu wanyenyekevu. Amesema njooni kwangu mjifunze kwangu, maana mimi ni mnyenyekevu wa moyo. Alafu Yohana alivyofanya hivi, Yesu alimuinua. Yesu akasema mimi sijaona mtu ambaye ni mkuu tangu kule mwanzo mpaka sasa. Sijaona mtu ambaye ni mkuu kama Yohana. Ukimuinua Yesu anakuinua. Kwa hiyo hauhitaji kujiinua, kwa sababu ukijiinua unahitaji kujishikilia. Ila ukimuinua Yesu, Yesu ana nguvu. Unapomuinua anabakia pale, anakuinua. Kwa hiyo kiwango chako cha kuinuka kinategemeana na kiwango chako cha kumuinua Yesu. The more you lift him higher, the more you mount up higher. The more you lift him higher, the more you mount up higher. Kadri unavyozidi kumuinua juu, ndivyo unavyozidi kuinuka. Kadri unavyozidi kumuinua juu, ndivyo unavyozidi. Ndio maana kila jambo, mimi napenda wale watu ambao kila anachokuambia anasema ni Yesu tu. Namshukuru Mungu. Utukufu kwa Bwana. Ni kwa neema ya Mungu. Yaani kila kitu chake ukimuuliza anaamini Mungu amehusika. Hata kama Mungu akupasua ukuta akatokea, akasema mwanangu, mwanangu, kwenye jambo utafanikiwa. Hata kama kuona hivyo, kwenye kila jambo anaamini Mungu amemsaidia. Kadri unavyozidi kusema hivyo, ndivyo unavyozidi kumuinua. The more you lift him higher, the more you mount up higher. The more you fly higher. Sema Yesu ninakuinua. Kwa sauti ya ujasiri. Kwa sauti ya ujasiri. Sema tena Yesu ninakuinua.